Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuwa na sisi, asante kwa kujichagua. Karibu sana tuzungumze lugha moja kimichezo, na wakati huu mimi nakusogezea taarifa pia kuhusu klabu ya mnyama Simba Lunyas na hatma ya kocha mkuu mpya ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Ifahamike kwamba tangu aondoke kocha Abdelhak Benchikha ndani ya kikosi cha Simba, Simba bado hajaweka wazi kuhusiana na kocha wao mkuu mpya na kocha wa kudumu. Badala yake kocha Juma Mgunda alichukua timu kwa muda mpaka kumaliza msimu wa mwaka 2023 2024, huku Simba wakimaliza msimu katika nafasi ya tatu kwenye msimamo mara baada ya kitambo kirefu, ikiwa ni nafasi ya chini kwa kipindi cha hivi karibuni Simba kumaliza. Mara kadhaa amekuwa akimaliza kama bingwa ama mshindi wa pili na si mshindi wa tatu. Sasa taarifa ya kocha huyu mkuu mpya raia wa Afrika Kusini kutoka katika taifa hilo kuja kuifundisha klabu ya Simba, mimi nitakusogezea hapa. Cha kufanya ni kuwa na sisi na kuendelea kutufuatilia, tukupe details za kina zaidi kuhusiana na kocha mpya wa kikosi cha Simba. Lakini kumbuka kwamba kama unataka kupendeza na kuwa na muonekano wa kipekee kabisa, basi fika kwa Happy Madini, wako New Mwanza Hotel karibu na ukumbi wa harusi, na wenyewe wanatoa huduma bora kabisa. Unapata pale saa za kike na saa za kiume bora kabisa. Kuna smartwatch kali kabisa na za kisasa. Kuna pochi classic, viatu vya kike, cheni kali kabisa, hereni zinapatikana, lakini pia bracelet zinapatikana, mawigi ya kisasa na vitu vyote vizuri kama hivyo ambavyo utavipata pale, ikiwemo pia pete. Lengo ni wewe kuendelea kuwa katika muonekano mzuri na kuendelea kupendeza na kuzingatia hilo, basi Happy Madini kutoka jiji la Miamba wanahakikisha kwamba wanakupa huduma hiyo na wanapeleka huduma kwako wewe ambaye uko kanda ya Ziwa, lakini pia Tanzania kwa ujumla. Instagram ni happy_madini_Mwanza, na unaweza kuwasiliana nao ili kila kitu kiweze kwenda vizuri. Namba ni 06 87 72 93 89, 06 87 72 93 89. Unapata vizuri Happy Madini na unapendeza wewe na ndugu jamaa, marafiki, girlfriend wako, boyfriend, rafiki yako pia na vitu vingine kama hivyo. Sasa ripoti ambayo nakusogezea ni kuhusiana na hatima ya kocha mkuu mpya ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Kwa ripoti ambazo nimezipata, Simba ipo kwenye mazungumzo ya mwisho mwisho na kocha Msauzi, kocha kutoka Afrika Kusini anaitwa Steve Komphela, ana miaka 56 na mazungumzo yamefika katika hatua nzuri sana, na unaambiwa kwamba kocha huyo atakuja kuwa kocha mpya ndani ya kikosi cha Simba. Simba wanaamini kwamba anaweza kurithi mikoba iliyoachwa na Mwalgeria Abdelhak Benchikha. Kwenye safari hii wanasaka bosi ambaye ana wasifu mkubwa, lakini ana uchu pia wa mafanikio hususan katika michuano ya bara la Afrika. Sasa viongozi wa Simba wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salum Abdallah Try Again, kwa nyakati tofauti wamekuwa wakifanya vikao na Komphela kupitia vile vikao vya mtandao, kwa maana mtandao wa Zoom, kwa lengo la kumpa mkataba kocha huyo wa zamani ambaye alishawahi kuifundisha Kaizer Chiefs, lakini pia kama itoshi amewafundisha pia Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kocha ambaye ana experience kubwa sana, amefundisha vilabu vikubwa pia vya pale nchini Afrika Kusini, na inawezekana akaja kuongeza kitu kwenye kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Huyo unayemtazama kwenye picha hapo ndio kocha anatajwa kuwa kocha mpya wa kikosi cha Simba, Steve Komphela. Na katika msimu uliomalizika wa ligi kuu pale Afrika Kusini alikuwa na kikosi cha Golden Arrows na alijiunga nacho Machi mwaka huu na kumaliza nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi hiyo. Kuanzia mwaka 2022 hadi 2023 alikuwa kocha msaidizi wa kocha wa sasa wa Mamelodi Sundowns Rhulani Mokwena katika kikosi cha Mamelodi. Lakini kabla ya hapo alikuwa kocha mkuu wa timu hiyo kuanzia mwaka 2020 hadi 2022. Yani alikuwaga kocha mkuu, baadaye kocha mkuu akaja kuwa Rhulani Mokwena pale Mamelodi Sundowns, na sasa ameondoka kule Mamelodi kwa Golden Arrows toka mwezi Machi. Ukiachana na timu hizo, mwaka 2015 kocha huyu mpya wa Simba hadi 2018 alikuwa kocha mkuu wa Kaizer Chiefs, lakini pia kabla aliinoa pia Maritzburg United kutoka 2014 mpaka 2015. Sio kocha wa viwango vidogo, kwani mwaka 2012 aliwahi pia kukaimu nafasi ya kukinoa kikosi cha timu ya taifa ya Afrika Kusini Lakini ukiachana na ukocha pia Komphela aliwahi kucheza soka kwa mafanikio makubwa sana katika klabu kadha wa kadhalika, ikiwemo pia Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini sambamba na vilabu vingine katika mataifa mbalimbali ikiwemo Uturuki, bila kusahau pia ameichezea timu ya taifa ya Afrika Kusini. Huyo ndo kocha mpya wa kikosi cha Simba. Watu wana mashaka na Juma Mgunda, wanaamini kwamba wengine kwamba Juma Mgunda alipaswa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba. Wengine wanasema kwamba ni wakati wa Juma Mgunda kuondoka. Kila mmoja anazungumza la kwake, lakini mimi nimekusogezea ripoti ya kocha mpya ndani ya kikosi cha Simba. Anatajwa sana kocha huyu raia wa Afrika ya Kusini, na arejea tena. Kocha ni raia wa Afrika Kusini, jina lake anaitwa Steve Komphela, miaka yake ni 56. Asante kwa kuwa na sisi, naitwa Nodha Mstaarabu Penakodimba Jacob Mlai. Kumbuka kwamba sisi tuko kwa ajili yako. Kama unataka kutengeneza tangazo lako bora kabisa la video na audio, pia unaweza ukafika VOT Media, lakini kama vipi basi fika VOT Studio kwa ajili ya kutengeneza nyimbo yako bora kabisa. Unakuja unaimba, unakutana na producer matata kabisa na kila kitu kinakaa vizuri kabisa. Fika VOT Media, VOT Studio, tuko barabara ya kuelekea chuo cha Sauti, Kijiweni, kituo kinaitwa Rose, si ndivyo? Asante. Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai. Ciao.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products. Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.